Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninapenda kutumia fursa hii kuwakaribisheni sana waheshimiwa makatibu wakuu katika mkutano huu. Ni mara ya kwanza kwa SADC kufanya mkutano mkubwa wa namna hii kwa mfumo huu. Hii ni uthibitisho sio tu wa namna ambavyo teknolojia ya habari na mawasiliano ICT imebadilisha na itaendelea kutubadilisha namna tunavyowasiliana, bali pia ambavyo matishio ya majanga ya kidunia kama vile janga la coronavirus disease la 2019 COVID-19 linavyotulazimisha tutafute mbinu mbadala za kufanya mambo yetu kikanda na kidunia, pamoja na kuendelea kushirikiana bila kuwepo ukaribu wa ana kwa ana. Mafanikio ya jaribio hili yanayo nafasi ya kutufanya tuone uwezekano wa kuendesha na kufanya mikutano yetu kwa namna hii pale itakapolazimu. Hivyo sote wakati wa mkutano huu tutaendelea kujifunza kwa ubora zaidi namna itakayofaa huko mbeleni kadiri tunavyoendelea katika utangamano wetu kupambana na changamoto mbalimbali. Mabibi na mabwana, kikao hiki tumelazimika kukifanya kwa njia ya mtandao kufuatia ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na mawaziri wa afya kutoka nchi wanachama wa SADC walipokutana hapa Dar es Salaam tarehe 9 Machi 2020. Mkutano huo ulijadili na kupendekeza kwa nchi wanachama namna ya kujizuia na maambukizi ya mlipuko wa ugonjwa hatari wa virusi vya corona COVID-19 unaosambaa kwa kasi na kuleta athari kubwa duniani tangu kubainika kwake huko China mwezi Disemba 2019. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba na kuwasihi sana nchi wanachama kuendelea kujikinga na maambukizi ya COVID namba 19 na kushikamana kwa umoja wetu kupunguza kasi ya maambukizi na hatimaye kuondoa kabisa katika sura ya dunia. Kwa pamoja tunaweza. Waheshimiwa makatibu wakuu, mtambuka wa swala hili upo kwamba Tanzania tangu ilipopokea uwenyekiti wake wa SADC mwezi Agosti 2019 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jumuiya yetu katika sekta mbalimbali za mikutano ambayo Tanzania imekuwa mwenyekiti wake imeendelea kujizatiti ipasavyo. Maazimio mbalimbali yamepitishwa kwenye mikutano hiyo ya kisekta na yameendelea kutekelezwa kwa umakini na ufanisi wa hali ya juu chini ya uratibu wa Secretariat ya SADC. Ninapenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana nchi zote wanachama kutokana na ushirikiano wenu wa kiasili ambao mmeendelea kutupa hadi sasa. Asanteni sana. Waheshimiwa makatibu wakuu, kikao chetu kitakachofanyika kwa siku mbili, yaani leo na kesho, kitajadili ajenda chache za muhimu kwa wakati huu ambazo zinaendana na mahitaji ya kufanya mkutano kwa namna ambayo tumeamua kwa sasa hivi. Ajenda hizo ni pamoja na taarifa maandalizi ya dira ya SADC ya 2050, mpango mkakati wa maendeleo ya SADC wa 2020 hadi 2030, maadhimisho ya miaka 40 ya SADC tangu kuanzishwa kwake mpaka tangu mwaka 1980, utekelezaji wa maazimio ya vikao vilivyopita, hali ya michango na kifedha kwa ujumla ya SADC na kupokea taarifa ya ukaguzi wa shughuli mbalimbali za sekretariat yetu. Pamoja na uchache huo wa ajenda, ninawasihi sana tuendelee kufuatilia na kutekeleza yale yote ambayo tumeyaazimia. Pia upo uwezekano wa kukutana tena iwapo Mwenyezi Mungu atatujalia mwezi Juni 2020 Kutegemea hali ya sasa hivi ya ugonjwa wa COVID namba 19 itakavyokuwa imeendelea, ili tujadili kwa kina ajenda zilizosalia na kupeleka mapendekezo yetu kwa baraza la mawaziri.